Zimetamatika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba Lunyas amepoteza kwa jumla ya goli 1-0. Machili, unasemaje? Jirani ndo kama hivyo, mchezo wa tatu naye pia tayari anaonekana amekwisha kwenda kibla kwenye michuano ya kimataifa.
Mimi binafsi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili nililielewa hili na nilifahamu hili. Kwa sababu ukiangalia katika grupu lao kitakwimu, yeye ndio underdog, yani ndio timu ambayo haina kitu chochote, yani kama ile pata potea ndio imepatikana kwa klabu ya Simba. Lakini kitu ambacho ameenda kutengeneza historia kwa sasa hivi nani Simba Sports Club, furaha pekee ni kuona Dar es Salaam Young Africans wanapoteza mchezo katika mashindano yoyote. Yani wao ili wafurahi na ili wapate furaha katika dunia hii hapa ni kuona Dar es Salaam Young Africans anapoteza mchezo. Lakini wao binafsi kupambana, mashabiki, wanachama, wachezaji na uongozi mzima kupambana kwenda kutafuta furaha ile ya kweli, kutafuta pointi tatu za kweli, uwezo huo hawana. Sasa hivi furaha wameipoteza, imefikia sehemu sasa wanaanza kufurahi baada ya Yanga kufungwa. Kwa hiyo ndio underdog ambaye leo tunamzungumzia. Simba ndio timu mbovu. Simba ndio timu iliyoleta aibu ndani ya taifa hili. Simba ndio timu iliyotufedhesha ndani ya taifa hili. Simba ndio timu ambayo inaenda kumaliza ndani ya mechi zake zote ambazo anaenda kucheza home and away, tatu huku tatu huku, bila kuchukua pointi ya aina yoyote. Leo tunakwenda kukamilisha msemo rasmi ambao kwamba unasema wao sasa rasmi ndio wagawa utamu.
Eh?
Yaani wao Simba Sports Club rasmi sasa ndio wagawa utamu. Yaani wewe ukipita mtaani mwana Yanga yoyote akipita mtaani akimuona mtu yoyote aliyevaa jezi ya Simba au mwasimu wako wa Simba unamjua, hata kama hajavaa jezi, jua kwamba yeye ni mgawa utamu. Yaani ule utamu halisi ukitaka kuupata, usiende kuonja kwenye asali, usiende kukoroga sukari guru, usiende kuchukua vitu vyovyote vitamu. Wewe mfate shabiki wa Simba, nenda kamchezee chezee, uende ukauone ule utamu halisi. Hamna kingine zaidi ya kupata utamu halisi kwa wachezaji, kwa mashabiki wote wa Simba Sports Club, viongozi wa Simba Sports Club, benchi la ufundi, wachezaji, wanachama, wao ndo watu halisi ambao sasa tunawatangaza rasmi ni wagawa utamu. Niambie ndugu yangu.
Zimefanyika sajili mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini zinaonekana mwalimu kama hakuziamini kama kuanza nazo kwenye silaha zake kama kwenye mchezo wake leo.
Naam. Mchezaji pekee ambaye nimemwona leo ameenda kuonyesha kiwango bora bila kumkosea heshima ni rafiki yangu, sawa, ndugu yangu Nixon Kibabage. Ni mtu ambaye hata aliposajiliwa kwenda Simba Sports Club, mimi nimebahatika kuongea naye, amebahatika kunipigia simu, nimempigia simu, tumeongea sana, akaniambia brother, naumia sana kwenda Simba Sports Club. Nikamwambia mdogo wangu, hiyo ni kazi. Yaani kazi yako wewe ili watoto wako wale, ili baba yako mzazi na mama yako wale, ni mguu wako wewe. Haya mambo mengine, mapenzi ya Dar es Salaam Young Africans ambao tumeyazoea, tunakutana klabuni, tunakutana ofisini, tunakutana Avic Town na sehemu zingine, yaweke pembeni, nenda kapige kazi. Ndio mchezaji pekee leo namtangaza, ndio mchezaji pekee aliyesajiliwa na Simba niliyemuona ndani ya dakika 90 anatimiza majukumu yake. Lakini yule bwana mdogo, yule babu ambaye tumezoea mwenye miaka 89, Chiba asiyepona uchiba wake, leo tumemuona ndio yule mtu ambaye aliyefeli, na ndio tumesema usajili mbovu kwa kutokea ni kumsajili Clatous Chota Chama. Naam. Sasa.